Kutoka Dar es Salaam zilipo ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, AyoTV na millardayo.com imepata bahati ya kuzungumza na Dr. Jabir Bakari, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo amezungumza vitu vingi tofauti tofauti kuhusiana na shughuli ambazo zinafanywa na TCRA. Zaidi amewaonya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufanya uhalifu wakiwemo wadukuzi ama hackers, akisema wale ambao watabainika kufanya hivyo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Lakini pia amezungumzia kauli ambayo ilisemwa na waziri mwenye dhamana na sekta ya habari Nape Nnauye kuhusiana na uamuzi wa serikali kuanza kuadhibu waandishi wa habari ambao watakiuka misingi na maadili ya taaluma ya habari badala ya kuviadhibu vyombo vya habari kwa ujumla, yaani mwandishi akifanya kosa ataadhibiwa yeye na sio chombo kizima. Hii utekelezaji wake kwa upande wa TCRA upoje? Dr. Jabir amelizungumzia pia hilo, huku pia akizungumzia kuhusiana na masuala mengine mbalimbali. Mimi ni Bakari Chijumba kutoka hapa ofisi za TCRA, mwenzangu ni Cartoons TZA. Wakati unazungumza ulizungumzia masuala ya fursa ambazo vijana tunazipata tukiingia kwenye cyber system na mitandao kwa ujumla, na vijana wengi wamekuwa wakichangamkia kwa fursa. Miongoni mwa vitu ambavyo Tanzania tuko navyo wakati huu ni vijana kulipia YouTube channel. Yaani kwamba mtu akifungua akaunti yake ya YouTube anatakiwa kulipia, ingawa pia imeendelea kulifanyia kazi sasa hivi tunaweza kuona kwenye serikali ya awamu ya sita. Zamani ilikuwa mpaka msanii wakati mwingine analazimika mpaka alipia unless anakuwa anaonekana bado hajasajili na anapata shida. Sasa hivi baadaye wasanii waliondolewa na watu wengine, wamebakia vijana wachache ambao wanaweka maudhui yake ya habari, wameendelea kulipia. Tumekuwa tukiona jitihada zinafanyika ikiwemo kusema tutaondolewa hili na ikiwezekana kama ni kodi tutoze kwa watu labda Facebook moja kwa moja, WhatsApp. Mara kadhaa nilikuwa msikia waziri wakati fulani akiongea kwamba badala ya kijana kulipia akiingia YouTube kufanya shughuli zake, basi kwa nini sasa watu wa YouTube wasitupe wao kodi kwa namna ambayo inaweza kawekwa ikawa vizuri. So far kama mkurugenzi mkuu, najua umelikuta hili, kuna jitihada zote zinafanyika ili wakati mwingine vijana hawa hizi fursa zichangamkie bila kuwa wanalipia, akitaka mtu kufungua YouTube yake channel.
Ndio, kama ulivyotangulia kusema, tumeangalia wale watu ambao hawana maudhui ya habari, hawafanyi habari, then hawapaswi kulipa. Sasa pale wanabaki na ishu moja tu kwamba mambo wanayoyafanya pale yawe ni ya ujasiriamali, yawe ni mambo ya maana na sio tena kujishughulisha na shughuli ambazo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa maana hiyo. Kwa hiyo wakati huku tunaendelea kuhakikisha kwamba bei zetu zinakuwa ziko affordable, wakati huo huo pia tumeendelea kuhuisha hayo mazingira yawe rahisi vile. Lakini swala la kwamba wale kuja kwamba watu wetu na wao wanalipia nalo pia tuko tunalifanyia kazi. Lakini labda niwakumbushe Watanzania kwamba pamoja na kwamba tumeongeza percentage kubwa sana ya watu ambao wana uwezo wa kuaccess kuanzia 3G, manake 3G ndio unaweza kubrowse kwenye internet. 2G huwezi, unaweza kufanya mambo mengine lakini huwezi uka browse. Kwa kuanzia 3G tuko na Watanzania wengi sana wanafikiwa, lakini so far mpaka hii January ni percentage ya ni asilimia 27 tu ya population ambao wana simu janja ambazo zina uwezo wa kufanya hiyo browsing, na utakuta kwamba tumefanya jitihada maalum na serikali ikatoa mpaka kodi kwenye simu janja ili kuweza kufacilitate watu waweze kuongeza.
Asilimia 27 sasa hivi
27 Mpaka Januari hii ambao wana simu janja, Kwa smartphones, yes.
mpaka Januari. Smartphone. Tusogea hata asilimia 50.
Tusomea 50, tunataka ifike 100, ifike 100 ikiwezekana, ili kila mtu awe kwenye mtandao. Kwa hiyo tuko tuna kila sehemu tunaigusa ili tuweze kuongeza, na nafikiri sasa hivi pia kuna jitihada unaziona za serikali pia kuleta hata wawekezaji, inawezekana watengeneze na simu hapa, simu janja, ili kila Mtanzania amiliki na awe na kitufe cha kuingia kwenye mtandao na ujasiriamali ukue, ili tu uchumi wa kidigitali uweze. Kama utakumbuka juzi nilikuwa nasema kwamba mawasiliano ndio msingi wa uchumi wa kidigitali. Na sisi kwenye upande wa vijana, kwa hawa ambao wako shule tumeanzisha digital clubs. Digital clubs kwenye hizi colleges ambazo ziko under TCU na colleges ambazo ziko under NACTE, our technical colleges. Lakini kwa wale ambao wametoka ni wajasiriamali kama startups, na wao tumekwenda mbele zaidi kwamba miaka ya nyuma ilibidi lazima waje walipe leseni kama anataka, kwa mfano labda amebuni kitu chake, anahitaji resource kama USSD ili afanyie majaribio. Miaka ya nyuma ilibidi aje Apate leseni alipie. Sasa hivi tumeondoa hiyo, ni bure. Kama wazo lako limekaa vizuri na COSTECH wakatusaidia kuonyesha kwamba wazo lako kweli ni limekaa vizuri, linaonekana linaweza likatokeza kule. Tukipata hiyo tunatoa resources kwa miezi 3 for free kwa kijana ambaye ana startup kufanya majaribio ya kitu ambacho amekifanya.
Jana ndio kwenye page zenu natamani pia kuuliza kwamba resources hizi ni za aina gani? Unaona sasa mnawasaidia.
Yeah, resources, unajua kwenye mawasiliano tuna resources za aina nne. Tuna masafa, tuna numbering, kwa maana ya kwamba hizo unavyoona tunatoa namba hizi kama hiyo 075 kwa Voda, zile ni resources. Lazima tuombe Voda aweze kufanya kazi yake ya kufanya mawasiliano. Lakini tuna domains hizi, tuna postal codes, hizi zote ni resources. Sasa kwenye hizi numbering tunakwenda tunakuwa na vitu kama USSD code. Sasa kama umefanya application yako unahitaji baadhi ya hizi resources kufanyia majaribio. Hizi zote hizi resources zinapatikana kwa kupata leseni. Lazima uje hapa utuambie biashara yako ni nini, alafu useme kwenye hii biashara ili niweze kuendelea nayo nahitaji resource masafa, nahitaji resource number, nahitaji resource hii. Basi kwa mujibu wa sheria na taratibu tunakupa na unalipia zile leseni. Sasa tunasema huyu ambaye yuko kwenye startup amebuni kitu chake, amebuni application yake, anahitaji kufanya majaribio kwenye internet, lazima hawezi akafanyia hewani.
Application yake,
Lazima apate resources ambazo zinakubalika kuingia kwenye mtandao. Kwa hiyo sisi tunatoa zile resources, lakini pia tumezungumza na watu wa huduma, MNOs, network mobile operators na internet service providers, na wao kutoa ushirikiano wa karibu kwenye hizo undertakings, ili kwa sababu tunajua wote kwamba yale maono ya hiyo startup yakitokea yataleta kitu kingine kwenye uchumi wa kidijitali. So uchumi wa kidijitali una cross sector zote. Kwa hiyo kikitokea kile kitaleta manufaa kwetu, kwa nchi, kwa yeye, kwa watoa huduma, kwa sababu itakuwa ni zao jipya linaingia kwenye soko letu la hii cyberspace ya kwetu hapa.
Kwa wanahabari sasa hivi tutaendelea kulipia sofa wanaweka maudhui ya kihabari wakati mkiendelea kuweka sawa.
Tumesema kwamba ukisema ukifanya kitu ambacho ni habari, yani wewe ukiingia kwenye tasnia hiyo ya kuhabarisha wewe umeingia kwenye tasnia hiyo, kwa hiyo unaingia kwenye sheria ile kule. Yeah, lakini kama unafanya mambo yako ya biashara zako huko ujasiriamali na nini, wewe haumo kwenye hiyo, kwa sababu kuna hiyo separation pale. Yes.
Tumeona kumekuwa na hatua nzuri sasa hivi ya zamani, chombo cha habari kikikosea, mwandishi wa habari akikosea kwenye habari, chombo kinafungiwa. Tumeona mara kadhaa tunakuja kutaga na mzee Sehemu hapo watu wa maudhui wanaambia bwana hapa mmekosea, mmeteleza, fanyeni fanyeni. Bwana jana waziri kati anazungumza na sasa hivi tunatoka kwenye kufungia chombo kwa sababu hospitali wanasema akikosea daktari atufungie hospitali. Kwa hiyo waandishi sasa hivi watakuwa wanaendelea wanachukuliwa hatua wao. Ili utekelezaji wake uko vipi?
Kama ambavyo amelisema Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wake unaendelea kwa sababu kwa mujibu wa sheria na taratibu, Mheshimiwa Waziri anapaswa kuunda a certain board ya ithibati ambayo iko kwenye making. Kwa maana nyingine hayo makosa yatakapokuwa yanatokea sasa, maana yake itakuwa ni kuna ule uwezekano sasa kwamba achukuliwe hatua mhusika badala ya chombo kizima. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa inatokea. Na tatizo linapotokea kwa vyovyote vile ni kwamba hatuendi tu kuchukua hatua, huwa tunaangalia nini hasa kimetokea, tatizo lilikuwa wapi, ilikuwa ni intentional au ni bahati mbaya. Kwa hiyo yako mambo mengi tu, mengine unakuta kwamba kweli hili lilikuwa ni la bahati mbaya. Kwa hiyo tunaishia tu kupeana maonyo hapa na pale kwamba tuwe waangalifu, lakini kuna mengine yanapitiliza. Kwa hiyo tunatembelea na sheria na kanuni katika kushughulikia kila aina tatizo linalokuja huko. Kwa hiyo hapa amefungua uwanja mwingine kwamba itakapotokea kwamba actually wahusika ni individuals, then basi tuache kukipanishi chombo kizima. Badala yake awe ni mhusika kwenye hiyo profession. Yes.
Nzuri sana hakika. Na kwa kumalizia hapa, chaneli moja kati ya hatua kubwa mmeifanya na matokeo makubwa sana yamefanyika ni kuona sasa chaneli ambazo zilikuwa zinatazama bila kulipiwa zinaruhusiwa sasa kuingia kwenye visimbuzi watu wanaviangalia. Lakini nimeona kuna baadhi ya watu wakisema hili kwamba kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watu wakisubiri chaneli zile ambazo wasitarajia wataziona na bado. Mmekuwa mmepata malalamiko na mpaka sasa hivi kama mmeyapata, mnashughulika nayo vipi?
Tumepata, lakini ni kwamba baada ya kutoa hii sheria na kanuni mpya, kuna wengine walisumbuka kidogo kufanya technical setup ya mitambo yao ili iweze kuhusu vile, lakini naamini kwamba wote watakwenda kwa mujibu wa sheria na tuko kazini, serikali iko kazini na sisi tuko kazini. Pale ambapo kuna wananchi wanaona kuna kitu hakijaenda sawa sawa, kimekiuka, basi tupate taarifa. Lakini kwa hizi incidents mbili tatu ambazo zimejitokeza so far, ni kwamba kulikuwa kuna urekebishwaji wa mitambo ili waweze kwenda smoothly kwenye mambo yao.
Lakini hivi karibuni mambo yatakwenda sawa. Sawa, kwa kumalizia kwa vijana hapa bwana, kuna swala la kujiajiri. Vijana wamekuwa wakizungumza kuhusu swala la drone. Miongoni mwa vitu ambavyo vijana wanafanyaga ni kuchukua drone na kufanya shughuli zao mbalimbali, ku movie, kutengeneza filamu na nini, lakini wamekuwa pia wakitakiwa kulipia hizo uingizaji wake. Ili una likoje?
Ya, kama ilivyo kwenye mambo mengine kuna hizo kodi nyingine, lakini pia kwenye drone, hizi ni ndege zinatembea juu kidogo. Na pale napo pia kuna sheria inayosimamia ile ambayo pia hapo tunakutana na wenzetu wa TAA upande wa anga. Kwa hiyo zipo ambazo kwa shughuli ndogo ndogo hivi nazo kwa mujibu wa sheria ya kule na kanuni za kule zimeruhusu, lakini ziko ambazo pia zinaendelewa kufanyiwa kazi, sio kwa sisi tu, duniani. Kwenye teknolojia ya mawasiliano kila kitu kikitokea kinafanyiwa tafiti za kutosha na kufanyiwa majaribio ya kutosha kabla hakijaenda kutumika sana. Kwa kila unachokiona kimeanza kutumika ina maana kimeruhusiwa kufanyika kazi kwa namna hii, kufanyika. Kwa hiyo kwenye hili ambalo ni za hizi vijana ulizosema na nini, na nafikiri kwamba kuna utaratibu wake na ni vizuri, ni vyema kufuata utaratibu. Lakini pale ambapo kunaonekana kuna changamoto ambayo inatugusa, basi tuko kazini hapa kwa ajili ya kupokea changamoto kama hizo na tutazifanyia kazi.
Asante sana. Labda kuna jambo ambalo unatakiwa kulikazia hapa hujalizungumza, ni wakati.
Mimi nitoe tu wito kwa vijana kwamba kama kuna wakati ambapo dunia inapita kwenye uchumi ambapo kila mmoja anaweza akashiriki, ni uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali hauhitaji uwekezaji mkubwa. Uchumi wa kidigitali unahitaji uwekezaji wa brain, akili kidogo, na kitufe cha kufanyia kazi kwenye mtandao. Kitufe ki laptop kinini hivi, unaingia kwenye ule uchumi. Kwa upande ambao wako shuleni, STEM, science, technology, engineering na mathematics, tusome. Huo ndio msingi mkubwa sana wa uchumi huu wa kidigitali, ukiongeza na mambo mengine ya ubunifu na nini. Na kwamba kuna mambo mengi sana yako kwenye mtandao kwa kujifunza. Kwa hiyo tunapoingia pale, twende tukafanye shughuli ambazo zitatuongezea kipato, shughuli ambazo za ujasiriamali ziko nyingi. Tusijihusishe na mambo ambayo yanahusiana na uhalifu wa kimtandao. Nimeona tayari vijana wengi wameingia kwenye matatizo, na wakumbusha kwamba sheria ya mwaka 2015 ya cyber crime ilikuja kwa sababu tuna duniani kote, na sio sisi tu, duniani kote, nchi zote utakuta wana Cyber Crime Act. Ni kwa sababu matukio ya uhalifu yamehamia mtandaoni. Kwa hiyo uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine uliohamia mtandaoni utakuwa unashughulikiwa kama uhalifu mwingine na vyombo vyetu vya usalama, jeshi la polisi hususan. Kwa hiyo ni
Juzi pale juzi Iringa pale watu wana fedha nyingi walichezesha mtandaoni.
Ndio.
Kisha mahakamani.
Ndio. Kwa hiyo ni waase tu kwamba vijana kwamba serikali, vyombo vya ulinzi na sisi wote tuko kazini. Kwa ni vizuri wakajielekeza shughuli zao kwenye shughuli ambazo ni za shughuli zao za kwenye mtandao, kwenye shughuli ambazo ni za kiuchumi, lakini na pia wale ambao bado wanajifunza hasa mambo haya ya usalama, mambo ya kufanya uhalifu, hacking, Mambo ya kudukua.
Mambo ya kudukua. Nataka changamoto na sisi wakati mwingine.
Wajue kwamba Sasa hii sio ni hizo tools kwa sababu ziko pale, sio kwa sababu ya kila mtu, ni maana ile sheria ikatungwa, ilijulikana kwamba mtu atachukua ile alafu na yeye aanze kufanya majaribio. Sasa yale sio majaribio, ule ni uhalifu. Ule ni uhalifu. Kwa hiyo ukijikuta kwamba wewe unajaribu kuingia kwenye mfumo ambao hujapata yani mwenye nao au mwenye kifaa hicho hana ridhaa hiyo au hamna mkataba naye, ni kosa kwa mujibu wa ile sheria ya mwaka 2015, ni kosa na unaweza kukufikisha mahali pabaya.
Mtu akidukua anaweza adhabu yake inakuwaje kwa mujibu wa sheria?
Sasa sikumbuki vizuri pale inazungumzaje.
Lakini
Lakini ni kali.
Na mmekuwa mkipambana nazo hizi
sana, na nafikiri kuna kadhaa ambao wako kwenye vyombo, kwenye hatua mbalimbali kwenye vyombo vya usalama. Ndio. Na kitu cha kuwakumbusha tu ni kwamba tofauti na uhalifu wa kawaida, uhalifu wa mtandaoni unaacha mambo mengi. Kwa hiyo si rahisi sana kupotea kabisa. Ndio.
Nakushukuru sana mkuu. Mazungumzo yamekuwa mazuri, maelezo yamekuwa mazuri kuanzia kwenye bando kule, takwimu ulizotupa. Naamini watu ambao wanatazama watapata nafasi nzuri sana ya kuona yale ambayo walikuwa wanatamani kuyafahamu wameyafahamu. Na tumepita kwenye masuala mengine mawili matatu, lakini pia umejaribu kuzungumza, umetoa hamasa pia kwa wazazi, sasa wazazi, vijana na watu wengine kuona umuhimu wa kujikita kwenye masomo yale ya sayansi ili tuweze kuchangamkia uchumi. Lakini pia mamlaka kwa serikali kupitia mamlaka kwa ujumla imeweka mazingira rafiki kama ulivyosema kwamba sasa hivi kijana anataka kupambana zake kufungua zake au kuingia kwenye masuala ya masoko yanahusisha masuala ya internet. Amemwekea fursa nzuri sasa, kuna charges zile ambazo pengine kwa siku za nyuma alikuwa anakutana nazo, resources zinapatikana, na ni kitu kizuri sana. Nipongeza hatua hiyo na nakushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana nyinyi kwa kuchukua moja kuja kutuona. Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana.